Tafiti, shida hii kwa sisi washabiki wa Yanga ni kubwa zaidi kuliko wapinzani wetu. Watu wa Yanga hodari sana kuja mpirani, rahisi kuwafanyia promotion, yani wasikivu, lakini wanapenda kuchelewa. Tumekubaliana na watu wa Ncard na bodi ya ligi, kwenye mchezo wa tarehe 30 tiketi hatutauza siku ya mchezo. Tumekubaliana kimsingi kabisa, na ndio maana tiketi tumeweza kuuza jana. Nawaomba, niko chini ya miguu yenu, miguu yenu wanayanga wenzangu, wananchi, tubadilishe mentality. Haifurahishi sana mamlaka. Mnawapa tabu watu wa usalama, mnawapa tabu polisi, mnawapa tabu Ncard. Baadaye matokeo yake tunaanza complain, nimekuja uwanjani nimeshindwa kuingia. Mechi saa 11, mwanadamu anaondoka Kijitonyama au Mwenge saa 9. Ni kutafuta muhali, unaotafuta muhali Ncard, unaotafuta muhali polisi, na kwa Jumamosi utakuwa hiyo mechi utaiangalia kwenye mianzi kule, sababu utakuwa uingii. Tumeanza kuuza tickets jana na tumeweka discount maalum sambamba na kutoa jezi za msimu 25,000 unapata jezi ya msimu 2022 pamoja na tiketi yako ya mzunguko. 15,000 unapata jezi msimu 2021 na tiketi yako 5,000. Of course katika tickets nyingine zile za orange, VIP B, C na A ambazo ni 10,000, 15, 20 na 30 hazitakuwa discount. Na tumetoa hivi kwa sababu nini? Watu wanaokaa mzunguko ni wengi zaidi na hawa ndio watu wa football. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, katika mechi hii tujitahidi tununue tickets mapema. Siku ya mchezo kazi yako unakwenda unapanga, unaingia, na itapunguza misongamano.
Sawa sawa.
Na tunataka at least katika watu watatu watakayekuja uwanjani, wawili wawe wananchi na jezi zao.
Sports Arena.